Wakati Harmonize akizidi kutuonyeshea kwamba penzi lake liko pale pale, na hizo zilikuwa tu ni mastori, miemko ya Harmonize kama kawaida, maana tunamjua huwa bwana Harmonize akiamua anaweza hata akasema leo anaacha mziki, lakini kumbe ameamua tu miemko yake. Sasa alikuwa mpenzi wake ex wa Harmonize kabla ya Briana, tunamzungumzia Frida Kajala, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwaonya watu wengi sana, lakini pia amemwonya na msanii wa nyimbo za Injili nchini Ringtone dhidi ya kumtumia jumbe. Na ukiachilia mbali yeye kuweza kumuonya msanii wa nyimbo za Injili nchini Ringtone, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize, lakini na ex wake huyo ambaye ni Kajala. Kwanza Kajala kamtumia ujumbe huo, alikuwa anacheza ile ngoma ya Zuchu hashtag mwambieni kwamba jimbo lake limeshachukuliwa, unaona na mali yake imeshaliwa. Kwa hiyo ni ujumbe ambao umetumwa kwa Harmonize, akae tu akijua ex, jamani, ulikuwa unampotezea muda Kajala, lakini tayari jimbo limechukuliwa. Sio kwamba yuko single, sema ameamua tu kwa sasa hivi awe kwenye mahusiano kama alivyokuwa huko nyuma. Hayo ni mahusiano ya siri, yasiyo mahusiano ambayo yatakuwa yako kwenye hadhara tena. Ndicho ambacho amekiamua kwa sasa hivi bidada Kajala, kweli kwa kwenye mahusiano, lakini mahusiano ya siri ambayo hataki yawe public kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Sasa kulingana na Kajala, Ringtone amekuwa akimtumia jumbe pamoja na mwanawe Paula Kajala. Sasa tunarudi kwenye story. Amesema nikome kunitumia message na kumtumia mwanangu Paula Kajala. Wanaume wa Kenya sijui ni nini mbaya na nyinyi, Frida alisema. Kajala amekuwa akigonga vichwa vya habari kuanzia mwaka jana baada ya kutangaza wazi kuwa ni mpenziwe Harmonize, ambapo uhusiano wao ulizua hisia tofauti mitandaoni huku wawili hao wakiachana. Wawili hao wanaonekana kila mmoja kuendelea na maisha yake baada ya kuachana. Hiyo sio mara ya kwanza Ringtone kuwatamani watu maarufu wenzake wamekuwa wakimkataa. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo hii ni kawaida tu kwa Ringtone, ni kawaida yake. Lakini tunavyoona ni kwamba Kajala hataki kabisa sasa hivi ufamous, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo hili tunaliweka wazi ili kila mmoja tu aweze kuelewa kwamba ex wa Harmonize amemwambia Harmonize, kamtumia ujumbe kwamba jimbo limeshachukuliwa, lakini pia amekanusha kabisa haya masuala ambayo yanaendelea kwamba yeye na Ringtone zimepanda, zimeshuka, zimeteremka. Ni moja kati ya kitu ambacho hakitaki, na ndio maana mpaka sasa hivi hajataka kabisa kuzungumza mengi, na ndio maana akawa harsh kwa Ringtone na kumwambia kabisa kwamba amwache, aache kumtafuta Paula, lakini pia aache kumsakasakama na yeye hapo awache kabisa, kwa sababu amesha move on, ameamua maisha yake ya kipekee sasa hivi ambayo ni ya tofauti. Kwa hiyo mimi nimeamua nikupe huo ujumbe kwa sababu ni moja kati ya ujumbe ambao ningetamani ujue kuhusiana na mahusiano ya ex wa Harmonize, lakini pia na Ringtone, ujumbe aliopokea kutoka kwa Kajala na wasanii wengine na wengine wote ambao wanamchokoza chokoza mtoto wa Kajala, lakini na Kajala mwenyewe. Tukumbuke tu ya kwamba Paula kwa mujibu wake yeye na Rayvanny ni wako kwenye mahusiano, lakini kwa sisi tutaona mengi zaidi kwa sababu miaka huwa haigandi inatembea. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini turn on notification hii inakusaidia kwa baraka zaidi.